Asifiwe. Kuna swali ambalo nimekuwa ninaulizwa sana na wadau, wafuatiliaji pamoja na watumishi wa Mungu kuhusiana na manabii wa uongo, na hususan sana katika nyakati hizi ambazo Injili inahubiriwa kila mahali, tena injili ya kila namna ikiwa inahubiriwa kila mahali, injili za miujiza, injili za baraka, injili za maonyo, za kukaribia. Kwa hiyo kuna watumishi wa Mungu walikuwa wakipenda kujua kwamba wanaposema wajihadhari na manabii wa uongo wanazungumzia kitu gani? Kwanza kabisa napenda kwa namna ninavyoelewa nitoe baadhi ya ufafanuzi kuhusiana na manabii wa uongo. Neno uongo maana yake ni kinyume cha kweli. Kwa wanaposema nabii wa uongo wanazungumzia nabii asiye wa kweli. Nabii asiye wa kweli kwa namna gani? Moja, nabii asiyetokana na Mungu. Namba moja ni nabii asiyetokana na Mungu. Maana yake huyu ni nabii ambaye anafanya ile kazi kwa kutumia miungu. Wako manabii ambao wanafanya kazi ya unabii na anaweza kaweka unabii ambao kabisa kabisa ni wa kweli, lakini roho iliyomtuma au roho iliyomsemesha au roho iliyomfungua lile fungo sio roho ya Mungu. Kwa mfano, unaona kipindi kile cha Nebukadneza alipokuwa ameota ndoto, Biblia inasema aliwaita wale waganga, aliwaita wale Wakaldayo, aliwaita wenye hekima, lakini watu ambao walikuwa wanafanya kazi ile kwa roho ya kipepo. Biblia pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume inazungumzia yule kijakazi ambaye alikuwa na pepo la uaguzi. Pepo la uaguzi, na akaweza kuwatabiri akina Paulo na Sila ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Biblia inasema ya kwamba akawa akifanya hivyo mara kwa mara. Mwisho Paulo akaamuru lile roho likamtoka yule mwanamke. Kwa nabii wa uongo namba moja ni yule nabii ambaye anakuwa anatabiri kwa kutumia miungu. Biblia inasema ya kwamba yuko mtu alikuwa anaitwa Bar-Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni 6 pale, 13:6 inazungumzia Bar-Yesu. Bar-Yesu nabii wa uongo, mtu aliyekuwa mchawi. Biblia inasema ya kwamba yule mtu alikuwa anafanya kazi kupitia ule uchawi wake na ile miungu yake. Lakini pia unakuja kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume pia inamzungumzia mtu anaitwa Simoni. Yes. Simoni wa Samaria. Simoni wa Samaria alikuwa ni nabii pia, lakini ni nabii ambaye alikuwa ana uchawi ndani yake. Kwa namba moja, nabii wa uongo ni nabii ambaye anafanya kazi lakini si kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, bali kwa uongozi wa miungu na mapepo. Namba moja. Namba mbili, nabii wa uongo ni wale ambao wamejivika ngozi ya mwanakondoo. Biblia inasema ya kwamba ukikuta nabii anatabiri kitu na ni fundi wa kutabiri vitu visivyotokea, namba moja ni alama ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kitabu cha Yeremia, ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Yule mtu anatabiri mambo, anazungumza mambo, kitatokea hiki na hiki, lakini hayatokei. Kwa mfano, kuna mwaka kuna watu walisema Yesu anarudi. Wengine wakawa wamejipanga, wanasema Yesu anarudi, na wakaanza kuuza vitu vyao. Yaani manabii wakawahamasisha watu waanze kuuza vitu vyao, waanze kuuza viwanja vyao, kwa sababu tumefika nyakati za mwisho. Na kumbe Mungu hajawasemesha kwa namna hiyo. Wakatoa na tarehe kwamba ni mwisho wa dunia. Watu wakaishia kuingia hasara. Watu wanakusanyika pamoja wakaishia kuingia hasara kwa sababu ya manabii wa uongo. Walitabiri, lakini Mpaka leo Yesu hajarudi na ulimwengu bado unaendelea. Kwa hiyo wana wa Mungu, nabii wa uongo ni kwa mujibu wa Biblia ni yule ambaye anaweza kutoa unabii lakini ule unabii wake unakuwa hautimii. Namba tatu, yupi ni nabii wa uongo? Nabii wa uongo ni yule ambaye yeye ameweka maslahi mbele, ameweka fedha mbele, ameweka uchumi mbele. Yaani yeye kwake huduma, amejivika vazi ya mwanakondoo, lakini huduma kwake ni sehemu ya fedha. Kaweka fedha mbele, kaweka uchumi mbele, ili afanye ile kazi. Atakwambia ili nikutolee unabii, leta shilingi kadhaa ili nikutolee unabii, fanya moja mbili tatu ili nikutolee unabii, fanya moja mbili tatu. Lakini katika kipengele hiki sizungumzii kwamba mtu nabii tajiri, hapana. Nazungumzia mtu ambaye ameweka fedha mbele. Unajua, napozungumzia kuweka fedha mbele, mtu mwingine anachukulia kwamba basi anazungumza ya kwamba watumishi wa Mungu hawastahili kuwa na uchumi, hawastahili kuwa na magari, hawastahili kuwa na fedha. Hapana, nazungumzia mtu ambaye anaiuza ile huduma, anaifanya ile huduma kuwa biashara, anaifanya ile huduma kuwa ni sehemu ya maslahi yake, badala ya kufaidisha watu na kuponya watu, basi yeye anaitumia kwamba ni sehemu ya biashara. Huyo ni nabii wa uongo. Lakini pia nabii wa uongo ni yupi? Ni yule nabii ambaye hawezi akakemea dhambi. Manabii wengi ambao walikuwepo kwa kipindi cha Biblia walikuwa wanaweza kukemea dhambi bila uoga, kusimama bila uoga, kuponya bila uoga, kukaripia bila uoga. Lakini wako manabii siku hizi ambao wao hawataki swala la kukemea dhambi. Wanachotaka ni kuzungumza tu masuala ya baraka, kuzungumza tu masuala ya mafanikio. Basi ukakuta mtu hataki kukemea uovu. Kama ni kanisa limechafuka, hataki kukemea, huyo ni mchungaji wa uongo, pia ni nabii wa uongo. Huyo hafai katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema onya, karipia, fundisha. Onya, karipia, fundisha. Lakini ikatokea nabii ambaye yeye watu wamefanya uovu, anawapongeza na anasema kwamba watabarikiwa, basi huyo nabii si wa kweli, nabii wa uongo, si nabii wa kweli, nabii wa uongo. Na Biblia imesema tutawatambua kwa matendo, na katika sehemu ya matendo.